Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole. Kwa mara ya kwanza Juma Lokole bwana na yeye ameweza kuzungumza. Nimetoka kuletea story kwamba bwana Diamond Platnumz kaahirisha kumwacha Zuchu na amesema swala la usingo limeshindikana kwake. So ataendelea kuwa na Zuchu, atakula raha kwa Zuchu. Na wale ambao mlikuwa mnashadadia kwamba oh sijui nini nini sijui nini nini, anawaambia kwamba muwe mnajuaga kusikilizia kwanza kabla mjashadadia kina Mange Kimambi kina nani, so anawaambia imekula kwenu kwa sababu mimi kumwacha mtoto wa Kizanzibari ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Juma Lokole bwana imebidi naye atie neno kwa sababu kwenye posti ya kwanza ambayo Diamond Platnumz aliweza kuandika kwamba ameachana na Zuchu, Juma Lokole hakuweza kuiposti na mimi nimekuletea pia hiyo habari. Na sasa hivi bwana Juma Lokole imebidi sasa posti hii ambayo Diamond Platnumz amekanusha kwamba hajaachana na Zuchu. Kwa sababu Juma Lokole anampenda Zuchu. Kwa hiyo asingeweza kuposti. Nadhani aliumia kuona Diamond Platnumz imekuwaje tena anamwacha Zuchu jamani. Imekuwaje tena anamwacha Zuchu. Kwa hiyo hakuweza kuposti ile kitu. Lakini sasa hivi baada ya Diamond Platnumz kuwa amekanusha kwamba bwana hawezi kumwacha Zuchu na atampenda mpaka milele, na anasema kwamba watu waga waachani kifala hivyo. Amekuja na kuposti alafu na kuandika kwamba wambea shuu limewashuka. Anasema nyuso zimewashuka kama nawaona mnavyosonya. Huyu akaja akasema kwamba Big anatupeleka anavyotaka, wewe kuna watu washaanza kumzomea Zuchu. Anasema kumbe yeye anacheka tu. Kwa sababu kwamba umeona tena Zuchu huko kifuani kwa Diamond Platnumz after show ya round ya 5. Anasema kwamba wanacheka wambea, wanasubiri Mange Kimambi amke. Kwa sababu kwamba dada yako akiamka ataanza njoo kwenye app. Anasema kwamba Zuchu kabeba tunguli usiku asubuhi, Mondi amerudi. Kwamba eti Zuchu kabeba tunguri usiku asubuhi Mondi kamrudia. Kwa sababu kwamba mimi nime DM ili nilihisi mikoba ya Bigi nilikutana nacho sijui maana gani wewe. Huyu mwingine pia akaja okay, by the way ameandika hovyo lakini nimempata hapa. Anasema kwamba mimi nilimDM ili nirithi mikoba ya Zuchu, nilichokutana nacho na kijua mwenyewe. Yakaja akasema nimefurahi timu Zuchu gonga like. Kwa sababu kwamba kwa dem gani sura hana, hajui kuvaa woi, kwende huko. Yakaja akasema pia kwamba akajifunze kwanza usafi, huyo hajui hata kuoga, watupishe huko, mwanamke gani hajui usafi? Anasema kosa sura lakini kuwa msafi, vaa vizuri. Yakaja akasema pia kwamba mapenzi matamu anapewa kitandani, atakuwa fundi, swala la usafi fanyeni nyie. Kwa sababu kwamba kwani huwa unamlala ndo ujue hujui kuoga ni kuoga na ni kwamba ndo ujue hajui kuoga na ni mchafu, ila kwamba ila ukitaka jamani usijue maana gani kwamba ukitaka kumpenda kwamba ila anasema kwamba lia ukitaka amempendea hivyo hivyo na mapungufu yake. Anasema kwamba nimesema lia nyau wewe. Okay, by the way hawa ni watu wanamtetea Zuchu kwa mtu ambaye amesema kwamba eti Zuchu ni mchafu mara sijui nini nini. So hapa anasema kwamba Diamond Platnumz kampendea hivyo hivyo. Mwingine pia akaja akasema nimefurahi kwa kweli, timu Zuchu gonga like hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba da Big amechana mkeka mbona ghafla sana. Pia akaja akasema pia kwamba naona jamaa anabishana na mamake. Jamaa anabishana na mamake huyo. Akaja akasema kwamba anasema ndo kitu alichobakia nacho sasa hivi, wenzake wakina Davido wanatoa hits na Chris Brown, yeye yuko zake busy kuhangaika na mapenzi. Akaja akasema kwamba kwa hiyo na wewe ulishaamini Zuchu kaachika kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba mganga wa Zuchu akakuta missed call 8889, 878,889.
Alivyoamka tu akawasha switch. Akaja akasema kwamba hii comment aise ipewe maua yake. Akaja akasema nawe sasa kwamba sasa si tuipeleke simu yetu ya taifa, kwamba sasa si tuipeleke simu yetu ya taifa, timu yetu ya taifa ya Taifa Star jamani, maana huyu mganga wa Zuchu ni kiboko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama bado unapenda Zuchu awe shemeji yetu, gonga like hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Mange Kimambi ameumbuka vibaya. Huyu akaja akasema Mange typing and deleting, ndio maana nilifunga mdomo wangu, Baba Levo anamwambukiza Lukuga akili zake. Akaja akasema kwamba kapigiwa na mganga wa Zuchu akafuta posti. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange sijui ana hali gani huko aliko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama unapenda bado hii kapo ya Zuchu na Mondi, like hapa. Akaja akasema hapo walitoka kupiga kimoja, ikabidi aingie Insta story. Akaja akasema pia kwamba half time Mange Kimambi 3 Zuchu 0, full time Mange Kimambi 3 Zuchu 6. Wadau, hizi mechi za Tanzania sio za kubetia. Mwingine pia akaja akasema usikute sio yeye anayeposti hizi Insta story. Anasema kwamba lionesimu hilo litakuwa. Yeye akaja akasema pia kwamba da bigi kichwa akachomoa betri moja kwa moja. Kwa sababu kwamba ni Zuchu kaandika hizo caption zote itakuwa. Yeye akaja akasema mwacheni dada yetu Mange Kimambi, kwamba mwamsheni dada yetu Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba kwani hata akiandika Simba hatoweza ona, poleni. Kwa sababu kwamba huyu ni Zuchu aliyeandika hizi caption. Kwa sababu kwamba kwanza hapo ina maana wanamsema Mama Dangote, inawezekana yeye haiwezekani yeye atuambie mwanae haipo kwenye mahusiano, alafu leo wanasema hivi, anasema ina maana wanabishana na Mama Simba.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.